Karibu tena sambamba nami ndani ya mwendelezo wa simulizi hii iitwayo Mji Mpya, ikiwa ni sehemu ya 10, simulizi ambayo imeandikwa na kusimuliwa nami Abedi bin Nasib. Unaweza ukaipata simulizi hii kupitia njia ya WhatsApp kwa namba 0625995872. Kijana huyu alisimama sawasawa, nikaondosha hofu kidogo. Nilipomtazama nikaona amekamata tasbihi mkononi. Nikaanza kusikia kisomo cha rukia, nikahisi amani kidogo moyoni. Nilipomtazama vizuri, kijana huyu alikuwa ni yule kijana wa marehemu mzee mwenye busara. Nilijikuta nikiropoka, kaka kaka kaka, niko salama. Usiogope Mdoe, lakini kazi hii ni kubwa sana. Nina maswali machache sana kwako. Uko tayari kuukata ukoo wako? Hutojari kumtia mama yako katika adhabu kali kutoka kamati ya wachawi? Niko tayari, nimechoka, siwezi kuwa mchawi mimi kaka. Alitikisa kichwa na kutoka. Nilibaki nilipo. Kisomo kiliendelea. Kilikuwa ni kisomo cha kutwa nzima, dua nazo zikilindima mpaka ilipofika saa 6 usiku, mashehe walisimamisha kisomo tukalala. Usiku huu nilimuona mama akiwa katika mateso makubwa sana ndani ya gereza la Mji Mpya. Alikuwa akiniomba, Mdoe mwanangu, nihurumie mama yako, siyawezi mateso haya, njoo baba unikomboe mimi. Pembeni nikamuona Sengachani akimwambia mama, hili ni jukumu lako, ulishindwa kumlea na kumwandaa kikamilifu kukubaliana na jadi ya ukoo wake, utateswa mpaka kifo. Kisha akanigeukia, Mdoe, tutakuandama mpaka mwisho wa maisha yako, na mateso tutakayompa mama yako ni juu yako. Mzee Sengachani alinyoosha mkono wake, njoo, njoo, njoo mjukuu. Nyuma yangu nilisikia sauti ikiniambia, usiende Mdoe, usimpe mkono wako. Nilipogeuka nilimuona kijana yule niliyemfuata akicheba. Usimpe mkono, aliongea kwa msisitizo kijana huyu. Sengachani aliendelea, njoo mjukuu, usitupe asili yako. Ona anayekuita ameshika njia ya wazee wake, mbona anakukata na ukoo wako? Kijana yule akadakia kwa papara na haraka sana,
Hapana Mdoe, jambo jema la kulisi ni lile linalomtukuza Mola wako.
Mama kwa sauti ya upole kabisa akasema, mwanangu, unalikataa agano lililowekwa na mababu na kuishika njia isiyo ya ukoo wako? Baba, mtoto haui mamaye. Mdoe, niwe niwavyo, lakini mimi ni sehemu ya wewe kufika duniani. Usisubutu kuukata ukoo, utalaaniwa mwanangu. Hakuna laana kuu kama laana ya Mola wako Mdoe. Nilianza kuhisi kuchanganyikiwa, kichwa kinanizunguka. Nilistuka usingizini nikiwa na hema juu juu. Nikamwona kijana yule akiwa amesimama, akapitisha tabasamu. Nikashangaa, yakoje mambo haya? Akasema, ungelimpa mkono tu ungelijikuta uko Mji Mpya. Mdoe, mama yako haadhibiwi kama ulivyoona, maana hili si kosa lake, lakini watu wa Mji Mpya wanajaribu kutumia hila ya kukuvuta kurudi tena katika njia isiyo sahihi. Tutaendelea kukuombea dua kwa muda wa siku 7, kisha utaondoka katika ardhi hii ya Tanga ukaishi sehemu ambayo unavuka bahari. Huko hawatakupata wala usijerejea kwa Mnazi katika maisha yako yote. Nikaishi sehemu unayovuka bahari, nitawezaje? Sina nimjuae huko, na ni wapi? Nimekulia Tanga na kuijua Tanga tu mimi. Usijali Mdoe, utaondoka na Sheikh Hamadi baada ya siku 7. Atarejea kwao Pemba. Nenda kaishi huko na wala usiwaze kwa Mnazi na vitimbi vyake. Huko utaishi kwa amani na aliyeumba atakubariki na kuabudu kwa nafasi hii. Ndio maana ya yale maswali niliyokuwa nikikuuliza jana.
Asante kaka, asante. Namshukuru Mungu maana yeye ndiye muweza wa kila jambo. Ndani ya siku 7 zote hizi za dua nilikuwa nikiota ndoto mbalimbali ambazo ziliashiria nahitajika mji mpya, mpaka siku moja nikamuona mama pamoja na mzee Sengachani wakiwa wamekasirika sana, huku machozi yakiwatoka. Nikasikia mama akisema, ina maana kazi yote ile ya kutembea na baba yangu leo inaishia hapa? Mdoe, sintokuacha, nitakuandama mpaka mwisho wa uhai wangu. Katika hali hiyo alijitokeza malikia wa mji mpya na kusema, tumechelewa. Alinitazama kwa jicho la ghadhabu sana, huku machozi yakimtoka, kisha wakanipa mgongo na kupotea katika upeo wa macho yangu. Nilisikia sauti ya mtu nisiyomjua, hongera sana Mdoe, umeshinda. Ilipofika siku ya 7 niliondoka na Sheikh Hamadi. Sintosahau nilivyotapika katika boti kuelekea Pemba. Ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kabisa kusafiri na usafiri huu. Sheikh Hamadi aliniozesha binti yake Mwatima. Miaka 3 toka nilipofika Pemba, nilisikia mama amefariki. Nilishindwa kwenda kumzika, maana kwenda kwangu ni kujikabidhi mikononi mwa watu wa mji mpya. Nimebaki na kumbukumbu kichwani ya kijiji nikipendacho cha Kwemnazi. Sintoitupa asili yangu, lakini sintorudi tena Kwemnazi. Sasa ni mtu mzima, nina miaka 40 na watoto 7. Nimekuwa mvuvi mzuri sana na mashuhuri. Mungu amenisaidia katika maisha yangu. Nina amani moyoni sasa. Sheikh Hamadi ameshatangulia mbele ya haki. Niliposikia simulizi ya Amrita, nikaona na mimi nimtafute msimuliaji huyu, nimweleze niliyopitia ili iwe funzo kwa wengine. Amini katika Mungu, kila kitu kinawezekana. Shetani amepewa ruksa ya kutupepeta kama mtu apepetavyo ngano ili azishushe imani zetu. Na waombea kwa Mungu kama ninavyoiombea nafsi yangu, imani zenu zisishuke na tumtegemee Mungu katika kila jambo. Na huu ndio mwisho wa simulizi itwayo Mji Mpya. Asanteni kwa kunisikiliza.